Because of this day. And I promise you, as usual, I will not keep you. To our visitors, may God bless you so much. Mungu ambariki Mary, karibu sana. May God bless you. Mary said ya kwamba atakuwa akisoma na sisi, atakuwa mmoja wetu. Haleluya. Hivyo ndivyo mnakaanga mtu akimwambia atakuwa mmoja wenu, mnafanyaga nini? Haleluya. Amele, usikuje Sunday kama wanakupigia makofi mwisho, kuja hivi Sunday. Glory to God, glory to God. So God bless you so much, my friend from Kabete. May God bless you. Mlikuja. Leo ni siku yenu. Bwana asifiwe. Leo ni siku yenu, lazima mpatane na Bwana. Huyo mtoto wako hatawahi anguka tena. I'm promising you that. Hallelujah. Tumeona wengi na wamepita wengi. Bwana asifiwe. Umeniweka na live ama nipige makelele? Oh, sawa. Mko na bahati, tuko live, sitapiga makelele. Open with me in the book of Judges. Wako unaweza nisaidia hapa. Open with me in the book of Judges. Judges chapter, kuja tu tuhubiri na wewe kama utaweza. In the book of Judges chapter 1. Judges chapter 1. Kuja ujikumbushe, kwa sababu siku wote ni kwingi naona nikiongea Kiingereza una interpret. Judges chapter 1. Nimesema Judges chapter 1. Na basi ya maguru ni 704. Ni namba 704.
Sasa nilisahau.
Na nĩ mũkũrathimwo mwaigua kiugo kĩa Ngai. Sasa ungekuwa umewaambia venye nimesema. Haleluya. Kitabu ya Judges na Kikuyu ni atirĩrĩri bũrũri, na Kikamba ni atiĩi bũi, na Kimeru ni atirĩrĩri bũrũri, na Kichinese ni chohongi. Now after the death of Joshua, Joshua means Yeshua is a prototype of Jesus. Allow me to use some Hebrews. Kama mtaweza kuambia watoto na mwalimu wao wakuje sasa wasikie neno, na unikujie na kile kitu nawekeleanga iPad hapa ndio iache kuinama sana. So the Bible says that now after the death of Joshua, munikumbushe after service ni ombee watoto wakienda nyumbani, wakirudi shule, ni sawa? Now after, sitarudia tena, ni hiyo tu ya mwisho. Now after the death of Joshua, it came to pass. Ambia neighbor, it came to pass. Na Kiswahili ni kusema na ikawa. Hallelujah.
Amen.
That the children of Israel
Ya kwamba wana wa Israeli wakauliza Mungu,
asked the Lord, saying, who shall go up for us against Canaanites first?
nani ataenda juu kwa sababu yetu kinyume
Na Wakanani.
na Wakanani?
Angalia Biblia yako ya Kiswahili utatusomea hivyo. To fight against them. Kupigana kinyume na wao. And the Lord said, Judah shall go up.
Na Mungu akasema, Juda ataenda juu,
Judah shall go up.
Juda ataenda juu.
Tell your neighbor, Judah shall go up. Hallelujah.
Amen.
Si mniruhusu tu nifunze, nimefanya Kihibrania kidogo, niruhusuni kidogo tu leo nimfunze Kihibrania. Hallelujah. Tutamwitia graduation very soon. Ndio tulinge na tukule keki. Hallelujah. So I want to give you some terminologies that you need to write, and they will help you in biblical interpretation.
Oh yes.
Na zile vitu nataka kumpea zitakusaidia kuelewa maandiko.
Kama kuna kitu katika hili kanisa mimi husaidia watu ni kuwa mwepesi wa kuelewa maandiko ya Bwana. So, nataka kuelezea majina kadhaa hapa. Jina la kwanza ni jina Joshua. Jina Joshua linamaanisha Jehovah is my salvation. Jehovah is my salvation. Judah means praise. Judah, nataka kumwelezea hii maneno kwa sababu mtakuja kuisikia nikihubiri. Judah linamaanisha sifa. Judah linamaanisha sifa. Verses 3. And Judah said unto Simeon his brother, come up with me into my lot, that we may fight against the Canaanites, and likewise will go with you into the lot. So Simeon went with him.
Ndipo Yuda akamwambia Simeoni ndugu yake, kwea wewe pamoja nami katika kura yangu, ili tupate pigana na Wakanani. Kisha mimi nami nitakwenda pamoja nawe katika kura yako. Basi Simeoni akaenda pamoja naye.
The name Simeon means I have heard, or
Jina Simeoni inamaanisha nimesikia
who hears.
ama mwenye usikia,
But I will not refer much to Simeon.
lakini sitaenda sana kwa Simeon.
And Judah went up.
Yuda akaenda juu.
Ambia neighbor, Judah went up.
Juda akakwea juu.
Mwambie Judah went up. Ambia neighbor, Judah alipanda juu.
Juda alipanda.
Kama neighbor haongei, tafuta neighbor mwingine umwambie Judah alipanda juu.
Juda alipanda juu.
So wakati Joshua alikufa, nikiongea na Kiswahili nitasema na Kikuyu ama na Kinandi. Wakati Joshua alikufa, wana wa Israeli walibaki bila mfalme.
Rĩrĩa Joshua akuire, Aisiraeli magĩtigwo.
Lakini Biblia inasema kwamba wakauliza Mungu, ni nani atatuongoza?
No Bibilia ĩkauga atĩ makĩũria nĩwe ũgũtũtongoria.
Wakatafuta katika kabila 12, kwa sababu ukisoma Biblia ni Musa alikuwa anawaongoza, na baada ya Musa kukufa, Mungu akainua Yoshua.
Magĩetha kabira ciothe 10. Nĩ tondũ wathoma Bibilia nĩ Musa wamatongoragia. Na thutha wa Musa gũkua, Ngai
Sasa Yoshua mwenye alikuwa anawaongoza amekufa bila kuinua mtu mwingine.
koguo Joshua ũrĩa wamatongoragia agĩkua, koguo gũkĩ
Hakuna mtu mwingine alikuja baada ya Joshua. Wana wa Israeli wakauliza Mungu, ni nani atatuongoza?
ciana cia Isiraeli ikĩũria Ngai, nũ ũgũtũtongoria?
Mungu akawaambia, kwa sababu kulikuwa na vita mbele yao, kulikuwa na watu wanapigana, kulikuwa na Wapeleki, kulikuwa na Wakanani ambao walikuwa majitu makubwa, walikuwa wanang'ethanira na wana wa Israeli, walikuwa wazito kwa wana wa Israeli, na hawangeweza kwenda vita bila kiongozi.
Ngai akĩmera, nĩ tondũ nĩ kwarĩ na mbaara mbere yao, nĩ kwarĩ na andũ marũaga, nĩ kwarĩ na arĩa Waperezi, nĩ kwarĩ na Kanani, marĩ andũ anene anene, mang'ethanagĩra na ciana cia Isiraeli, marĩ aritũ gwa ciana cia Isiraeli, na matingĩathire mbaara matarĩ na mũtongoria.
Lakini Biblia inasema ya kwamba katika ile vita, katika kule kupigana, Bwana akawaambia, wacha Yuda akuongoze.
No Bibilia ĩkauga atĩrĩ, thĩinĩ wa mbaara ĩyo makĩhũrana, Ngai akĩmera, reke Yuda agũtongorie.
Ambia neighbor, achia Juda akuongoze.
Ĩra neighbor, reke Yuda agũtongorie.
Ambia neighbor, wacha Juda akuongoze.
Ĩra neighbor yaku, reke Yuda agũtongorie.
By the way, do you know Jesus comes from the tribe of Judah?
Nĩ ũramenya atĩ Yesu anatoka katika tribe ya Juda.
Jesus comes from the tribe of Judah.
Unajua ya kwamba Yesu anakuja kutoka the tribe of Juda.
So ile tribe iliambiwa iongoze ni tribe ambayo imebeba Yesu.
Kwa hivyo ile tribe iliambiwa iongoze nĩ tribe ĩkuĩte Ngai,
Na ile tribe ilikuwa iongoze ilikuwa inaitwa sifa.
na tribe ĩrĩa yarĩ ĩtongorie yetagwo ũgoci, yetagwo ũgoci.
Ilikuwa inaitwa sifa. So the time of calamities, the time of adversaries, wakati kuna misukasuko, wakati kuna vitu ambazo zinakuzuia, wakati unaona maisha imekuwa mlima, wakati umeona umejaribu kuangalia hauoni mwisho, wakati unajaribu kutafuta solution,
Ĩĩ, rĩrĩa kwĩna indo irakũgirĩrĩria, rĩrĩa ũrona atĩ maica nĩ matuĩkĩte kĩrĩma kĩnene, rĩrĩa ũrona atĩ ũrarora ndũrona mũico, rĩrĩa
Tafuta na umekosa, achilia Juda akuongoze.
Ũrageria gwetha na ũkaga. Reke Yuda agũtongorie.
Allow praise to lead you. Hallelujah.
Achilia Yuda akuongoze.
Ambia neighbor, allow Judah to lead you.
Ambia jirani, achilia Yuda amuongoze.
Tafuta neighbor, tafuta neighbor, wacha kukaa peke yako. Ambia neighbor, neighbor, allow Judah to lead you.
Neighbor, jirani, achilia Yuda akuongoze.
Ambia Judah, Judah, aniongoze.
Yuda,
Ambia neighbor, neighbor, ambia neighbor, neighbor, allow Judah to lead you.
tongoria. Jirani, mwambie jirani, reke Yuda agũtongorie.
Mwambie wakati umekosa rent, wacha kulialia.
Rĩrĩa wagĩte,
Mwambie wakati ndoa yako imeharibika.
rĩrĩa kĩhiko gĩaku gĩthũkĩte, rĩrĩa wagĩte mbeca cia thukuru, ndũkarĩre, ũthiĩ ũgoce Ngai.
Mwambie wakati umekosa school fees, wacha kulialia. Enda usifu Bwana. Katika lile sifa kuna kupeana.
Kũhetũkĩra kũgoca Ngai,
Mungu huishi katika sifa.
atĩ Ngai arĩaga
Wakati unasifu, wakati unainama katika sifa, Bwana anajibu maombi yako.
rĩrĩa ũrathiĩ na mbere na kũgoca, rĩrĩa ũrainamĩrĩra Ngai, Ngai nĩaiguaga mahoya maku na agacokia.
Ambia neighbor, tiga inegene, tiga wakanyuge.
Tiga kũnegena, wacha kupiga kelele,
Mwambie livu wakanyuge.
wacha wakanyuge.
Halo, tiga gũtinda ũkiuga ndũrĩ, tiga kũrora thĩna, rora ũrĩa ũninaga thĩna.
Hello, usiseme hauna, usiangalie shida.
Nĩ kũrĩ Ngai ũninaga thĩna.
Kuna Mungu ambaye humaliza shida.
Tũbataraga gũthiĩ mbere yake, tũkamũgoca, tũkoya ihembe, tũkahũra ndarama, gũkagĩa na njĩra.
Tunaenda mbele zake, tunamuomba, tunapiga vinanda na
Nĩ kũrĩ Ngai wa kĩgoco.
kuna Mungu wa kĩgoco, kuna Mungu wa sifa
Kuna Mungu ambaye ni wa sifa, ambaye anajibu sifa zako.
ũrĩa ũtũcokagĩria.
Ambia neighbor, Mungu hasikizi makelele.
Ĩra jirani yaku, Mungu asikii kelele.
Mungu anasikiza sifa. Hallelujah.
Amen.
May God help you to praise him in that situation.
Goca Ngai hĩndĩ ciothe.
Hello. Hiyo situation yuko, wacha kunungunika.
Kile unapitia wacha kunung'unika.
Wacha kunungunika na hiyo situation.
Oh yes.
Hiyo situation ukiona imekulemea, ukiona imekushinda kabisa, ukiona imekushinda kabisa, chukua gitaa, chukua darama, inua mikono, anza kuimba.
Ũngĩona nĩ ũremetwo biũ. Chukua kinanda. Oya ndarama. Ambararia moko maku na igũrũ. Wanjie kũina.
Paulo na Sila waliomba, milango ya gereza ikafunguka.
Ĩ ona Paulo na Sila mahoire. Mĩrango yothe ĩkĩhingũka.
Anza kuimba.
Wanjie kũina.
Ngai ũyũ wa kĩroho ndĩmwendete na ngoro yakwa ĩkamwenda.
Atĩ Ngai ũyũ wa kĩroho na kupenda na roho yangu inampenda.
Ũgathiĩ mbere ya Ngai ũkamwĩra atĩrĩrĩ, igũrũ rĩa maũndũ mothe, ũgũtũũra ũrĩ o Ngai, ũgũtũũra ũrĩ o Ngai.
Ũkathiĩ unaenda mbele za Mungu unamwambia ati juu ya mambo yote wewe utaishi kuwa Mungu, utaishi kuwa Mungu.
Ndiramakio nĩ marĩa me thutha wakwa, nĩnguoya kĩhembe ngoce Ngai.
Usijalishwe na yale yako nyuma yako.
Nĩ kũrĩ kĩrathimo kiumanaga na kũgoca Ngai, nĩ kũrĩ kĩrathimo kiumanaga na kũgoca Ngai.
Kuna baraka itokanayo na kumwabudu Bwana. Kunayo baraka itokanayo na kumwabudu Bwana.
Goca Ngai thĩinĩ wa ruo rũu ũragerera.
Mwabudu katika hiyo shida uko nayo.
Tareke ngũthomere maandĩko meha, wacha nikusomee hii. Any spirit of vernacular in thee, die by fire.
Amen.
Aha, nisomee katika kitabu cha Habakuku. Habakuku. Nisomee na Kiswahili. Habakuku. Na kuna mtu ako na Biblia ya Kikuyu, inasemanga vizuri, ita interpret. Niwe na Biblia ya Kikuyu? Habakuku 3:17. Nani ako na Biblia ya Kikuyu?
Habakuku 3:17.
Kuna mtu amesaidiwa nayo? Yes. Haleluya, tuko na Biblia ya Kikuyu pale. Patia pasta zake hapa. Tusomee hapo na Kiswahili kwanza kabla uletewe Biblia ya Kikuyu. Verse 17.
Maana mtini hauchanua maua, wala zabibu hamtakuwa na matunda. Tambu ya mzeituni itakuwa bure, na mashamba hayatatoa chakula. Zizini hamtakuwa na kundi, wala vibanda hamtakuwa na kundi la ng'ombe. Walakini mtafurahia Bwana, nitamshangilia Mungu wa wokovu wangu.
Kinyia hau. Somee na Kikuyu. Habakuku. Inaitwa tu haba alafu na kuku. Bora tu ukiwa unapenda kuku.
Ambazo si nyingi, ziko na uhaba, inaitwa Habakuku. Hallelujah.
Amen.
Glory, glory, glory to God.
Ũgocithwe Ngai.
Tusomeni haraka. Mnanipotezea time na venye niko na time kidogo. Hallelujah. Hallelujah. Ambia neighbor nitasifu Bwana.
Nitasifu Bwana.
Kama neighbor haongei, tafuta neighbor mwingine, mwambie nitasifu Bwana.
Nitasifu Bwana.
Mwambie na Kichinese chorichiko. Mwambie nitasifu Bwana. Hallelujah. Ehe, tusomee. Ehe, tusomee. Sikiza hii, sikiza hii. Lakini hiyo si yenye nahubiri, sijui kama tahubiri yenye nafaa kuhubiri. Ehe.
No rĩrĩ, ona mũkũyũ
No rĩrĩ, ona mĩkũyũ yaga ngũyũ rĩ, ehe, yaga gũciara rĩ, ona mĩthabibũ yage kĩndũ rĩ, ehe.
yaga gũciara, mĩthabibu nayo, ehe,
Maandiko haionekani vizuri. Oh, acha nikutafutie hapa. Ambia neighbor sifu Bwana.
Ĩra Ngai, ĩra mũndũ goca Ngai,
Ambia neighbor sifu Bwana. Mwambie tena katika hiyo hali.
goca Ngai.
Mwambie bwanako akikutusi,
Mũthuri waku angĩkũruma,
wacha kumtusi back.
ndũkamũrume, ũkagoca Ngai.
Sifu Bwana. Haleluya.
Amen.
Kuna watu wengine wakitusiwa na mabwana zao, badala ya kusifu wanaanzianga ikigashira mwana aletawe amwei hinya maitho njehererie kĩgio athiĩ ngamũikie rũĩ rwa Thagana arĩo nĩ ing'ang'i ndikanone mĩtugo ta yaku rĩngĩ. Habakuku ngapi?
3:17.
Hii haina good. Habakuku 3:17.
10.
Ehe, tusomee. Hii imeandikwa na herufi zile za pasta.
No rĩrĩ, ona mũkũyũ ingĩaga gũciara,
No rĩrĩ, ona mũkũyũ ũngĩaga gũciara ngũyũ,
mĩthabibu yage kũruta thabibu,
gatuka gaku kage kũrehe baida,
kĩmera kĩa mĩtamaiyũ gĩthũke,
mbembe iria ũrahandĩte ciage gũciara,
mĩgũnda yage kuumia ngano,
magetha marĩa ũrahandĩte, mboco iria ũrahandĩte na ngano ciage gũciara,
ona ciugũ cia ng'ondu na ng'ombe itigwo.
ona bunda ciage gũtaha maĩ.
Ndĩikaraga ndĩ mũkenu
Ndĩikaraga ndĩ mũkenu na ndĩ mũcanjamũku,
na ndĩ mũcanjamũku, nĩgũkorwo Mwathani Ngai mũhonokia wakwa.
nĩ gũkorwo Ngai nĩwe mũhonokio wakwa. Anamaanisha ya kwamba mimi I am not carried by the situation. I am not carried by the happening. I have the joy of the Lord. I pray for you today.
Anamaanisha ya kwamba ako na furaha ya
May the joy of the Lord become your strength in the name of Jesus. I don't care what you are passing through. I know you are passing through.
Sijalishi na chenye unapitia siku ya leo.
Don't mourn with the mourners.
Oh yes.
Chekelea ile shida, chekelea ile situation, chekelea hiyo hali.
Thekerera thĩna ũyũ, thekerera hiyo situation, thekerera hali ĩyo, gũtiramakania kũhana atĩa, no nĩ hĩndĩ ya gũthekerera.
Haijalishi hiyo hali venye iko, ni wakati wa kuichekelea. Ayubu 5 mstari wa 20 sitasoma. Biblia inasema ya kwamba na nĩũgathekerera ng'aragu, sema na Kiswahili.
Inasema ya kwamba utachekelea njaa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Una imagine hakuna kitu kwa nyumba. Una imagine hakuna mbele wala nyuma. Ginya king'ori, unajua kuna wakati nyumba inakuwa na kapepo kengine kakosa mpaka 5 bob. Ginya king'ori unakosa. Unaenda kwa phone book, hakuna mtu unaweza pigia. Hey!
Hey.
Umejaribu mpaka please call me, umemaliza zote. Hakuna kitu. Don't look at that situation. Praise God in that situation.
Juu ya situation.
Nĩ kũrĩ Ngai ũcokagia mahoya hĩndĩ ĩrĩa twĩ thĩna-inĩ.
Uabudu Mungu katika hiyo situation. Maana kuna Mungu hujibu maombi wakati tuko kwa shida.
Ĩta Ngai wĩ thĩinĩ wa ũhoro ũcio.
Uite Mungu ukiwa ndani ya hiyo.
Paulo na Sila walikuwa kwa situation, walikuwa kwa jela, hawakuwa na godfather, hawakuwa na mtu wa kuwatoa, hawakuwa na mtu wa
Paulo na Sila mara situation ĩyo. Aha.
Ilikuwa ni illegal, ilikuwa hairuhusiwi mtu akiwa kwa jela kuabudu Mungu. Walikuwa wameshikwa kwa sababu ya kuabudu Mungu. Neta onyitĩtwo nĩ kũiya ũcoke ũthiĩ ũiye. Walikuwa wameshikwa kwa sababu ya kuabudu. Kile kilifanya washikwe, wakaenda kukifanya kwa jela. Walipokuwa wakisifu, walipokuwa wakiabudu, malango ya gereza ikafunguliwa na sifa. Na kutangazia siku ya leo, unapoanza kusifu, unapoanza kuabudu, malango iliyofungana ikafunguke, malango ya school fees ikafunguke, malango ya house rent ikafunguke, malango ya biashara ikafunguke.
Oh yes. Yes. Oh yes. Oh yes. Oh yes.
Am I speaking to somebody today? I want to prophesy to you as you praise the Lord.
Naongelesha mtu siku ya leo. Unapomwabudu Yesu,
Unaposifu Bwana, unaposifu jina la Bwana, malango yakafunguke, malango yakafunguke. Inua mkono wa kulia useme, nitasifu Bwana.
sifu Bwana.
Hallelujah. Turn to your neighbor, mwambie hau niho pastor ekuhunjagia. Wacha tukuje kwa mahubiri sasa. I want to teach about something that I'm calling dealing with the spirit of Adonibezek.
Nataka kufunza kitu inasema ya kwamba
Dealing with the spirit of
kukumbana na roho ya
kupigana na roho ya Adonibezeki.
Adonibezeki, kupigana na hiyo roho ya Abedinozeki.
Dealing with Ndio hapo hii. Wacha kusema hapo hiyo anasema abdomen.
No.
Si abdomen.
Abedinozeki. Abedinozeki.
Ati?
Umesema Abedinozeki.
Hapana, nimesema Adonibezeki. Msisikize Wambui, msikize mimi. Adonibezeki.
Adonibezeki.
Jina spelling ya Adonibezeki is A D O N B Z E. That is the spelling of Adonibezek. The meaning of Adonibezeki is combination of two words, Adonai and Bezek.
Adonibezeki.
Adonai and Bezek. It is Adonibezek. So the name Adonai
Kwa hivyo jina Adonai
is a Hebrew name that means Lord.
ni jina ya Kiebrania inasema Lord.
It is like the name that I told you, Bel means house.
Ni jina ambalo uliambiwa ya kwamba Beli inamaanisha nyumba.
It is like the name that I gave you, El means God. El Elyon, El Eloi.
Na ukaambiwa El inamaanisha Mungu.
Now Adonai is a name of a Lord.
Kwa hivyo Adonai ni jina ya Mungu, inamaanisha Mungu.
It means Lord. No, si Mungu Bwana.
Bwana, sorry Bwana.
Hallelujah.
Amen.
Tupige wambo makofi mazuri. So inamaanisha Bwana. Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo inamaanisha ni mfalme wa Bezek. Lakini the funny thing, Bezek means lightning or thunder. Bezek means lightning or thunder.
Bezeki inamaanisha
Now listen to this story. Listen to this story. Let me read it now. I give you only two Hebrew words zimutoshe. Sitakupea zingine. Ni mbili tu nitampea. And Judah went up, now I'm in verse 4. And Judah went up, and the Lord delivered the Canaanites. Hallelujah. The Canaanites.
Amen.
Write the meaning of Canaanite. The meaning of Canaanite. It means low land. Low, low. Yeah, L-O-W, low. Low land. Low land. Low land. Si low wa Kikuyu. Low land. It also means to bring down,
Pia inamaanisha kuleta chini.
or the one who brings down. That is the meaning of Canaanite. Tuko hapo.
Let me repeat again that verse. And Judah went up, and the Lord delivered the Canaanites and the Perizzite. Ambia neighbor, Perizzite.
Perizzite.
Perizzite, the Hebrew meaning of Perizzite is who dwells in the village. Anayeishi kwa vijiji. Umeshika? Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo Juda ambaye ni sifa alienda juu akapigana na kabila mbili. Kabila moja ni Canaanites. Maana ya Canaanite ni nini? Lord, ama mwenye anawekaka nini chini, the one who brings low. Na akapigana na Perizzites. Na Perizzite inamaanisha nini? Yes, who dwells in the village or a villager. Ehe. Tumalize sasa. And they found Adonibezek. They found who? In Bezek. Adonibezek lives in Bezek. And they fought against him, and they slew the Canaanites and the Perizzites. Listen to it. But Adonibezek, ambia neighbor, Adonibezek
Adoni-Bezek.
fled. Adonibezek akatoroka. Hallelujah. Adonibezek akafanya nini? Imagine wameweza kupigana na watu wawili. Waboi. Yuda ndiye anaongoza,
Yuda nĩwe ũratongoria
na katika kupigana kwake
na kũhĩtũkĩra kũhũrana gwake
amepigana na kabila mbili.
nĩ ahũranĩte na kabira.
Kabila moja ni ya Wakanani.
Kabira ĩmwe nĩ ya Wakanani.
Wakanani ni wale wanachukuaga watu wako juu wanawaweka chini.
Acio nĩ arĩa marutaga andũ igũrũ makamanyihia.
Na kuna watu ambao ni Wakanani, wakiona unaenda juu wanaenda kwa waganga wanakuleta chini.
Na kwĩna andũ makoragwo mangĩona ũgĩthiĩ igũrũ magathiĩ kwa wagangania makakũrehe thĩ.
Wakiona umeweka duka wanakuvuta chini.
Mangĩona nĩ waiga nduka magagũcokia.
Wakiona unainuka wanakurudisha chini.
Mangĩona ũgĩthiĩ na mbere magagũcokia thĩ.
Lakini nashukuru Mungu, Juda alimaliza Wakanani.
No ndĩracokeria Ngai ngatho nĩ tondũ Yuda nĩaninire Wakanani.
So wakati unasifu, wakati unasema Yesu ni Bwana, wale watu wanakuvuta chini, Mungu anawamalizanga.
Koguo rĩrĩa ũragoca Ngai, rĩrĩa ũrauga atĩ Jesũ nĩ Mwathani, arĩa othe makũrehage thĩ Ngai nĩamaninaga.
Mungu anamaliza kile kitu ambacho kinakuleta chini.
Ngai aninaga kĩndũ kĩrĩa kĩrakũrehe thĩ.
Ambia neighbor, neighbor, now I know whatever is pulling you down, the secret is praise.
Ĩra neighbor, neighbor, sasa ninajua kile ambacho kinakuleta chini. Siri tu ni kupray, siri tu ni sifa.
Hallelujah. Mtu wa pili alishinda, alikuwa Mperizi.
Mũndũ wa kerĩ ũrĩa wacindire etagwo Mũperezi.
Waperezi ni wale wanaishi kwa kijiji.
Aperezi nĩ arĩa maikaraga itũũra-inĩ.
Kuna roho inakurudishaga kwa kijiji.
Nĩ kũrĩ roho ĩgũcokagia na kũu gĩcagi.
Kuna watu wanakurudishaga kwa kijiji.
Nĩ kũrĩ roho ĩgũcokagia na kũu matũũra-inĩ.
Kuna madhabahu inarudishaga watu kwa kijiji.
Nĩ kũrĩ mathabahu mangĩ magũcokagia na kũu.
Sana sana inakuneneaga ukikosa renti miezi mbili.
Ĩkwaragĩria waga mbeca cia nyũmba mĩeri 2, ĩgakwĩra atĩ ũcoke gĩcagi,
Inakwambia siurudi gĩcagi. Inakurudisha pale kijijini.
ĩgagũcokia gĩcagi.
Unaenda kanisani, uko 3 days fasting.
Ũrathiĩ kanitha ũgĩbacagi thikũ 3,
Unapofunga unaota ukiwa kwa kijiji.
na rĩrĩa ũrahoya ũhingĩte ũkarota wĩ gĩcagi,
Ũkarota mwĩna mairĩtu marĩa mwaceraga namo mwĩ gĩcagi,
ũkona mwena arĩa mwaceraga nao gĩcagi, wale wenye mlikuwa mnavaa viatu za plastic na wao, unaota ukiwa umebeba maji na mtungi.
arĩa mwekĩraga iratũ cia plastic nao gĩcagi. Ũkarota ũkuĩte maĩ na mũtũngi gĩcagi. Maroho ya kukurudisha kwa kijiji.
Roho cia gũcokia na gĩcagi.
Ainua mkono wa kulia useme kila roho ya kunirudisha kwetu gĩcagi, die by fire.
Ambararia guoko uge o roho wothe ya kũnjokia thutha gĩcagi, ũkue na mwaki,
Die by fire.
ũkue.
Uga gĩcagi gwitũ ndiracoka. Mimi hata nilisema kwa bibi yangu, mimi nitazikwa town. Are you getting me?
Yes.
Niĩ ngathikwo Nairobi. Oh, ndingĩthiĩ gũikara gĩkorobia-inĩ ndĩ wike. Na mũtumia wakwa nĩ ngũkũ ararĩa na gũkũ. Oh! Ai! Roho ambayo inakurudisha kijijini.
Roho wothe ũgũcokagia gĩcagi,
Die by
Amen.
Ũciarĩrwo gĩcagi, ũkũrĩre gĩcagi, ũthomere gĩcagi, secondary gĩcagi, ihu rĩa mbere ũhuĩrwo gĩcagi, rĩa kerĩ ũhuĩrwo gĩcagi, kĩu kĩngĩ kĩa mũndũ mũgĩcagi ũyũ karĩ kuma atĩa?
Uzaliwe Gĩcagi, ukulie huko Gĩcagi, usomee huko Gĩcagi, ya pili tu huko Gĩcagi.
Toka gĩcagi!
Toka huko katika jina la Yesu.
Ah, toka gĩcagi!
Toka huko, toka huko, toka Gĩcagi katika jina la Yesu.
Toka gĩcagi! Toka gĩcagi! In the name of Jesus. Hello?
Hello.
Gĩcagi is against you.
Gĩcagi kiko kinyume nawe.
Andũ a gĩcagi me matharau mũno.
Watu wa Gĩcagi wana madharau sana.
Ũngĩthiĩ kwa Pastor Saki no igue agĩtwo Kagonyi.
Ukienda huko
Na gũkũ mamwĩtaga pastor.
na huku mnamuita pasta,
Magwĩtaragia kĩrĩtwa kĩngĩ kĩa ũrimũ wĩtagwo
wanakuita kijina kingine hapo cha upuzi,
atĩ ũka Wangenye. Wangenye
wanakuita ati kuja Wangenye.
Tũkarigagwo Wangenye no tũgĩthiĩ kũrora.
Sasa Wangenye mnashindwa ni nani?
Nĩ Wilfred.
Mkienda kuangalia mnapata ni Fredi.
Gĩcagi etagwo Wangenye.
Ati Gĩcagi anaitwa Wangenye.
Halo, roho wa gĩcagi ũrokuma.
Hello. Roho ya Gĩcagi kutoke.
No korwo nĩ gũthemenganagwo, nĩ ndagũthemenga ũmũthĩ wake Nairobi thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Na kama kuna themekano, yes, ujenge Nairobi katika jina la Yesu.
Nyenyenyenyenye atĩ mburoti cia Nairobi ci goro, ti andũ makoragwo nacio.
Nyenye nyenye ati ploti za Nairobi ziko bei kali.
Ndagwathĩrĩria mwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Amen.
Ah, ũrĩa mwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Come on.
Come on.
Our Father holds the original title deed.
Baba yetu ndiye ako na original title deed.
Hello? Bwana asifiwe.
Amen.
Ambia neighbor nĩ ndarega gũthikwo gĩcagi.
Ambia jirani imekataa kuzikwa Gĩcagi.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kĩra ũhiki gũkũ Nairobi.
Amen.
Na ũhikia ahikia ona gũkũ Nairobi.
Na uoya wa wasichana wa Nairobi
Biblia inasema kwamba jogoo ya wapi?
ya Gĩcagi haiwiki mjini,
Ya shamba haiwiki wapi? Nĩkĩo andũ amwe matukanagĩrwo ũguo gũkũ Nairobi matirĩ network tondũ matirĩ matiga o gĩcagi.
ndio watu huchanganyikiwa hivyo, kwa sababu hawajai hata Ugĩcagi.
Bwana asifiwe.
Jina la Yesu lipewe sifa.
Niĩ na ti kĩrumi ndĩrĩaga gĩtheri, nĩ gũkĩrĩa gĩcagi. Nyonaga gĩtheri ngaririkana gĩcagi.
Mimi na sio laana, sikulangi githeri.
Ndĩe gĩtheri gĩcagi, ndĩe gĩtheri secondary, ndĩe gĩtheri college, arabu ndĩe thũkũme ndĩe gĩtheri.
Anakulaga githeri huko Gĩcagi, akule githeri mpaka college, halafu akikuja Nairobi akule githeri.
Oh! Ah, ndigũkĩrĩa.
Amekataa katika jina la Yesu.
Bwana asifiwe. Na kama uko hapa
Jina la Yesu lipewe. Na angĩkorwo wĩ haha
na daktari alikufungia nyama, nimelaani huyo daktari, na kutoka siku ya leo ukulange nyama katika jina la Yesu.
na ndagĩtarĩ nĩakũhingĩire nyama, kwanja mũthenya wa ũmũthĩ ũrĩage nyama mwa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu.
Ati anga tũrĩo tũtikarĩe red meat,
Ati mnaambiwa msikule nyama, ati msikuwe na gout.
tũtikagĩe ngaruti. Nĩ mwamũigua simba ĩna ngaruti na ndĩrĩ yarĩa mboga.
Ushaisikia simba ikiwa na gout?
Come on.
Come on.
Hello?
Hello.
Hello? Wacha daktari akae na menu yako yake na wewe ukae na menu yako.
Ke ndagĩtarĩ akorwe na menu yake nawe yako.
Gĩcagi tũtiarĩ na riri.
Gĩcagi hatukukuwa na glory, tulikuwa na nguo tu mbili.
Gĩcagi twarĩ na tũkuo twĩrĩ. Bwana asifiwe.
Jina Yesu lipewe sifa.
Gĩcagi thigima yanungaga mĩcege.
Gĩcagi sweti ilikuwa inanuka mashamba.
Wamenyaga mũndũ ahĩtũka na kĩrĩa aranunga. Gũkũ tũnungaga tũmaguta twega. Rĩu ngĩhĩtũka ũguo nĩ ũiguaga gũcio nĩ Pastor Mũrĩithi.
Huku tunanukianga tumafuta tuzuri.
Halo?
Amen.
No gĩcagi twaiguaga mĩcege yanunga tũkamenya mũthee nĩ ũkamenya ũcio nĩ mũthee woka na theci.
Lakini gĩcagi ulikuwa unasikia tu mishege. Ukisikia mishege tu unajua huyo ni mzee ameingia.
Halo?
Amen.
Twaigua kwanunga thara tũkamenya bande magũtuĩra.
Ukisikia kumenuka dhara, unajua ni mamako.
Ndaigua kwanunga ng'ombe ngamenya Jimmy nĩ hĩndĩ magũkama.
Ukisikia kumenuka ng'ombe ndio unajua Jimmy ametoka.
Twanungaga kĩrĩa twekaga, no ũmũthĩ ũyũ tuoka Nairobi tũikaraga wega, tũtionaga na kagwatĩra, twakagia thitima, tũtirĩaga gĩtheri, tũrĩaga ngũkũ ciumĩte gĩcagi.
Lakini leo tukikuja Nairobi tunakaa vizuri, hatumuoni na kale kagwatera, tunakisha stima, hatukuli githeri, tunakula kuku zenye zimetoka Gĩcagi.
Halo?
Yes.
Niĩ gĩcagi ndahĩnjĩire, tigua mũkĩnjĩra hĩnje ngarigwo mũraiga hĩnje kũ.
Gĩcagi alikuwa amekonda, anasikianga mkimwambia konde anashinda, unamwambia nini?
Pastor Zaki ciurie na picha yangu. Niĩ ndathiginaga gũkanunga thubu wa mahĩndĩ.
Alikuwa na sweat kunanuka supu ya mahindi ya mahindi ya mifupa.
Nĩ kũhĩnja. Arabu rĩrĩa ndĩragĩa kanyamũ, monjĩra atĩ thiĩ gym ngateng'ere. Ndirateng'era. Come on, ndateng'erire thukuru mĩaka ĩyo yothe, thaa ici ũnjĩre ndeng'ere, ndeng'ere ngĩthiĩ kũ? Ai, niĩ kũndũ ndĩrathiĩ.
Alikimbia sasa saa hii hawezi kimbia, hakuna mahali anaenda.
Ah, ĩyo ũcio gĩkinya ta ndakuire nĩ kũnora.
Nĩ kũnora.
Na kukufa sababu ya kunona.
Tũtindaga tũgĩkĩrwo guoya hau.
Mnashinda mkiwekwa.
Ĩ akorie kĩna. Akorie, by the way, for your information, let me tell you the truth.
Acha niwaambie ukweli.
Ukiamkanga asubuhi mapema,
Ũngĩũkĩra rũcinĩ tene ukunywe maji.
unakunywa maji, unakula matunda vizuri, unafanya jogging
No ũkarĩa matunda wega. No ũgatengateng'era ũguo hanini.
na unalala mapema, mwishowe no ũgakua.
No ũgakoma tene. Thutha bado utakufa tu.
Hello?
Hello.
Atĩ nĩguo kũgĩe na health njega. It is God who gives you divine health.
Ati utakuwa na afya nzuri. Ni Mungu huwa anapatiana health nzuri.
Ndimenyaga nĩ ũndaimono ũrĩkũ twareheirwo Nairobi.
Ajuangi ni shetani mgani tuliletewa Nairobi.
Oguo Jimmy atindaga akĩnjĩra atĩ nyue kĩruma. Niĩ nyue kĩndũ kĩrũrũ.
Ati Jimmy anamwambianga akunywe kiruma.
Na twarĩaga ngima na manyeni na tinyeni ũrarĩa ngima na kĩndũ kĩrũrũ.
Na walikuwa wanakula ugali na zile manyeni zimechacha kabisa managu.
Managu na matirĩ na cumbĩ wa kũigana.
Na matirĩ cumbĩ.
Cai warugagwo ti mũcamu iria, ti mũcamu cukari, ti mũcamu maĩ, ti mũcamu
Chai haina maziwa, haina sukari.
Niĩ ndingĩcoka ona ndiraraga kuo.
Yeye hawezi rudi huko.
Tũthiĩ Jimmy, niĩ ndithiaga kũrara. Ngome mĩaka ĩyo yothe gĩcagi, njoke njage gũkoma gũkũ Nairobi. Bwana asifiwe. Na Nairobi ngomaga ũrĩa ngwenda na ngomaga harĩa ndĩrenda.
Amen.
Come on. Mwathani agocwo.
Bwana asifiwe.
Nginya mbia itiagĩthamire gũkũ ikoragwo Nairobi. Cikoragwo gũkũ Nairobi nĩ ciatonga ira na mbeca cia gũkũ nĩ njogu. Ina nginya macoci.
Atafanya ziko huku.
Na igũrũ wĩbangĩte gũthiĩ gwaka gĩcagi.
Na wewe umejitayarisha sana ati kwenda kujenga huko Gĩcagi.
Nimekuamrisha ukienda gĩcagi ukimbizwe. Na mipango ya bwana yako ya kujenga gĩcagi nimeivunja siku ya leo.
Wathiĩ Gĩcagi ũingatwo. Imevunjika siku ya leo.
Bwana asifiwe. Na inyuĩ athuri arĩa mwĩ gũkũ mwĩcirie mũno, mũtige ũgĩcagi.
Na nyinyi wazee mko huku. Mnaambiwa hivyo muache Ugĩcagi.
Mũtumia waku akamenya nĩwe ndĩreciria wagũra plot Nairobi.
Bibi yako atajua wako ukijenga hapa Nairobi.
Gũra kaploti handũ. Bwana asifiwe.
Nunua. Amen.
Etha handũ ũgũre na kana kũgũranĩra mũkũgũranĩra.
Tafuta mahali ununue.
Bwana asifiwe. Mũgũnda nĩ title. Wengine hapa ile kitu kimeandikwa jina yake ni ID tu peke yake. Tafuta kitu kingine kiandikwe majina yako.
Hapo.
Bwana asifiwe.
Amen.
Tuende kwa story ya Adonibezeki.
Yeah.
Haleluya. Ambia neighbor nimekataa mambo ya ocha. Na nimebakisha dakika 4 nimalize hii story. Aha. And they found Adonibezek in Bezek, and they fought against him, and they slew the Canaanites and the Perizzites. But Adonibezek flew, and they pursued after him, and they caught him, and they cut off his thumb and his great toes. Walimkata kidole cha gumba na kĩrĩa moyo umagira. Kusoma verse 6.
Lakini Adonibezeki akakimbia, nao wakamwandamia na kushi. Let me repeat. Lakini Adonibezeki akakimbia, nao wakamwandamia na kumshika, wakamkata vianda vyake vya nguba, vya mikono na vya miguu.
Wakamkata vidole za gumba na za mguu.
Makimurenga
And Adonibezek said, listen to this.
ciana ciake cia moko na cia magũrũ.
Na utasoma hii verse ndio ya mwisho. And Adonibezek said, 70 kings, that is 70 kings, have their thumbs and their great toes cut off, gathered their meat under my table. And I have done so, and God has requited me. And they brought him to Jerusalem, and he died there. Soma hiyo verse. Verse 7, tumalizie hapo.
Adonibezeki akasema, wafalme 70 waliokuwa wamekatwa vianda vyao vya gumba vya mikono na vya miguu, waliokota chakula chao chini ya meza yangu, kama nilivyofanya mimi, Mungu amenilipa vivyo.
Wamemleta Yerusalemu, naye akafa huko.
Sasa sikiza, funga Biblia yako. Sikiza hapa. Kuna huyu jamaa alikuwa anaitwa Adonibezek.
Kwĩna ũyũ mũndũ etagwo Adoni.
Tutamsoma sana tukifanya mambo ya rapture.
Nĩ tũkũmũthoma mũno tũgĩthoma maũndũ ma
Anasimamia is a picture of Antichrist. Tutamsoma baadaye.
Nĩ mbica ya Antichrist.
Lakini siku ya leo nataka uelewe huyu mfalme ambaye alikuwa anaitwa Adonibezek.
No mũthenya wa ũmũthĩ ndĩrenda werewe ũyũ etagwo Adoni-Bezeki.
Adonibezek alikuwa anashika mfalme, anamkata kidole cha gumba na anamkata kidole cha mguu.
Anyitaga mũthamaki akamũtinia kĩara gĩkĩ kĩnene kĩa moko na gĩa kũgũrũ.
So alikuwa ameshika wafalme
Koguo nĩ anyitĩte athamaki
70.
70.
Kwa hivyo alikuwa ameshika president wa Kenya, akashika wa Uganda, akashika wa Tanzania, akashika wa Nigeria, wa Ghana, wa South Africa, wa Somali, South Sudan, wa Cameroon, wa Senegal, wa Malawi, wafalme 70.
Koguo anyitaga president wa Kenya, wa Uganda, wa Tanzania, wa Nigeria, na wa Ghana, na wa South Africa, wa Somalia, South Sudan, wa Cameroon, na Senegal, Malawi, athamaki othe 70.
Alikuwa ameshika zaidi ya Afrika mzima, na wafalme wale akiwashika alikuwa anawakata kidole cha gumba na anawakata kidole cha mguu.
Anyitĩte zaidi ya Afrika yote. Na athamaki arĩa manyita amatinagia kĩara gĩkĩ kĩnene kĩa guoko na gĩa kũgũrũ.
Ningetaka uelewe ya kwamba kuhani yeyote ambaye alikuwa anatawazwa alikuwa anapakwa damu katika masikio, katika kidole cha gumba na kidole cha mguu.
Ndĩrenda ũelewe atĩrĩrĩ atĩ
Haleluya!
Amen.
Kwa maana gani? Kidole hiki cha gumba kinasimamia your service to God.
Nĩ tondũ kĩara gĩkĩ kĩnene kĩarũgamagĩrĩra gũtungatĩra Ngai.
That means you have been dedicated to serve God.
Ni kumaanisha ya kwamba wewe umechaguliwa kuserve Mungu.
It also stands for the work of your hands.
Pia inasimamia kazi ya mikono yako.
Hallelujah. So, na kidole cha mguu kinasimamia destiny.
Na gĩkĩ gĩa kũgũrũ kĩarũgamagĩrĩra hatima yako.
So huyu jamaa si jamaa mjinga, anajua ya kwamba wafalme wa Israeli wakikatwa kidole cha gumba hawatamtumikia Mungu.
Koguo mũndũ ũyũ ndarĩ mũkĩgu, nĩamenyete atĩ athamaki othe a Isiraeli matinio kĩara gĩkĩ kĩnene matigũcoka gũtungata,
Service yao kwa Mungu inafika mwisho na kazi ya mikono yao hatabarikiwa.
ũtungati wao ũgakinya mũico, na wĩra wa moko mao atĩ ti mũrathime.
Na akikata kidole cha mguu hawatafika kwa hatima yake.
Na atinia gĩa kũgũrũ nĩamenyaga atĩ matikinya destiny.
Leo nimekuja kuinukia roho ya Adonibezeki ambaye anakata watu vidole na anakata vidole za mguu.
Ũmũthĩ ndoka kũrũa na roho ũcio wa Adoni-Bezeki ũrĩa ũratinia andũ ciara na aratinia nginya cia magũrũ.
Nataka uelewe hivi, ukiwa umekatwa kidole hiki hauwezi shika hii laptop hivi, hauna nguvu.
Ndĩrenda werewe atĩrĩrĩ atĩ ũtinĩtio kĩara kĩu ndũngĩnyita nginya laptop ĩno wega, ndũrĩ na hinya,
So hakuna kitu unaweza shikilia vizuri, kwa sababu hiki kidole ndicho kinafanyanga hizi vidole zikuwe na nguvu.
koguo gũtirĩ kĩndũ ũngĩnyita wega, nĩ tondũ kĩara gĩkĩ nĩkĩo gĩtũmaga ciara ici ingĩ ikorwo na hinya.
So chochote ambacho unashika inateleza kwa mkono wako.
Koguo kĩrĩa gĩothe ũranyita nĩ gũteretha gĩterethaga.
Unapata ni rahisi sana kupata pesa, lakini ukipata pesa zinaponyoka mikono yako haraka.
No wanyita mbeca ĩ cigathiĩ oro ũguo,
Unaombewa, unang'ang'ana kupata kazi, lakini hiyo kazi inakuponyoka kwa mikono haraka.
ũkahoerwo ũkang'ang'ana kuona wĩra, no wona wĩra wĩra ũgathiĩ oro ũguo.
Wakati umekosa kazi, wakati umekosa pesa, unasikia uchungu ya kwamba huwezi abudu Bwana.
Rĩrĩa waga wĩra, rĩrĩa waga mbeca, ũkaigua ruo atĩ ndũngĩthiĩ na mbere na kũgoca Ngai.
You cannot serve God wakati kidole chako kimekatwa, wakati kazi ya mikono yako imekatwa.
Huwezi endelea kumwabudu Mungu rĩrĩa kĩara gĩaku gĩtinĩtio, rĩrĩa wĩra wa moko maku ũtinĩtio.
Sijui naongea na Life.
Gũtirĩ ũndũ ona ũmwe ũrathiĩ na mbere.
You are miscarriaging everything in your life.
Unapata ya kwamba kila kitu kinaharibika, wĩra waku ũgathũka,
Kazi yako una miscarriage. Biashara una miscarriage.
biathara yaku nayo ĩgathiĩ ũguo, mbeca ciaku ũgakora itiragũteithia, ona ũngĩrĩhwo mbeca cigana ũgakora itiranyita moko, nĩ tondũ kĩara gĩa gũtiga mbeca nĩ gĩatinatinirio nĩ Adoni-Bezeki.
Pesa zako hazikusaidii. Hata ulipwe pesa ngapi, hazishiki mikono, kwa sababu kidole cha kushika pesa kilikatakatwa na Adonibezeki. Inua mkono wako wa kulia, sema kila roho ya Adonibezeki ambayo ilishika kazi yangu, ambayo ilishika maisha yangu, ambayo ilishika hatima yangu, die by fire, die by fire, die by fire.
Ambararia guoko gwaku kwa ũrĩo, uga atĩ roho wothe wa Adoni-Bezeki ĩrĩa wanyitire wĩra wakwa, ilishika maisha yako, ĩnyitĩte destiny yaku, die by fire, die by fire, die by fire.
Adonibezeki anakuweka kwa madeni, unakopa Fuliza, unakopa M-Shwari, unakopa Tala, unakopa duka ya neighbor, umekopa mpaka umekopa house girl wako.
Adoni-Bezeki agwe akũigaga mathirĩ-inĩ, ũgakomba gwa Fuliza, ũgakorwo na thirĩ kwa M-Shwari, ũgathiĩ gwĩ Tala, ũgakomba nginya nduka ya neighbor, ũgakomba nginya ũgakomba ũrĩa wandĩkĩte.
Halo, ambia neighbor, kwa nini pastor anaongea kunihusu?
Hello, toria neighbor kaĩ pastor araria ũhoro wakwa.
Roho ya Adonibezeki inakuaibishanga, haitaki ushike kitu.
Ĩ roho ũcio wa Adoni-Bezeki ĩtiendaga ũnyite kĩndũ.
Ndũrĩ kĩndũ ũkenyitĩra, ndũrĩ nguo ũgekĩra njega.
Hakuna kitu ambacho utashika, hakuna nguo utavaa nzuri.
Wakati mmoja roho ya Adonibezeki ilikuwa inanifuata, haikuwa nataka nishike kitu.
Hĩndĩ ĩmwe roho ũcio wa Adoni ilikuwa inafuata yeye, ĩtiendaga nyite kĩndũ.
Nikanunua kasuti mzuri, nilikuwa naenda kuhubiri mahali, nitokezee nikiwa smart, ndio wajue Mungu alinibadilishia kiwango.
Akĩgũra kathuti kega, athiĩ kũhunjia handũ nĩgetha aumĩre e smart biũ, nĩgetha andũ mamenye.
Nikaona masaa imeenda sana, nikaita bodaboda, ikakuja ndio inibebe.
Akiona thaa nĩ ithire mũno, akĩta bodaboda ĩgĩũka nĩgetha ĩmũkue,
Mimi siku hizi sitakagi madharau ya bodaboda.
no ndendaga matharau ma bodaboda.
Nikaita bodaboda, na wakati niliita nikapanda haraka haraka, lakini sikuwa najua ya kwamba Adonibezeki alinikata kidole ndio nisifike katika hatima yangu.
Akĩmĩta na wakati ule ehe, no ndamenyaga atĩ Adoni-Bezeki ni alimkuwa amemkata kidole nĩgetha ndagakinye hatima yake.
Mimi kwenda kuinua mguu hivi,
Rĩrĩa athire tu kwambararia kũgũrũ,
ambia neighbor kuoya kũgũrũ ũguo,
vile alienda tu kuinua mguu
mimi nilisikia kama ni bomu huko kwa
akasikia kama ni bomu.
halo, na sikujua kama ni mimi.
Hello, na ndanamenya kana nĩ
Wakati nilipanda pikipiki ndio nilisikia baridi.
e igũrũ rĩa nduthi nĩrĩo aiguire heho.
Nilikuwa hoyo nenie.
Njia kwamba ni yeye.
Halo, ngĩcoka kibikibi kĩrĩ na heho nĩrokĩhetũkĩte ngĩmenya nĩ niĩ.
Hello, akarudi mkajua ni yeye.
Bwana asifiwe.
Amen.
Nikarudi kwa nyumba.
Agĩcoka nyũmba.
Venye nilirudi kwa nyumba, nikavaa nguo ingine na ndiarĩ hure bathi
Rĩrĩa acokire nyũmba agĩkĩra nguo ĩngĩ na haikuwa imepigwa pasi
kwa sababu ya Adonibezeki.
nĩ tondũ wa Adoni-Bezeki.
Adonibezeki anakuaibisha.
Adoni-Bezeki nĩ gũgũcambithia agũcambithagia.
Bwana asifiwe.
Amen.
Adonibezeki hana huruma na wewe.
Adoni-Bezeki ndangĩkũiguĩra tha,
Anakata destiny yako, anakata hatima yako.
amĩtinagia biũ.
Akiona mtu atakusaidia, unaahidiwa kitu na mtu anakuambia, my friend, I will help you.
Angĩona mũndũ tarathiĩ gũgũteithia, ĩ no kerĩrwo kĩndũ na mũndũ agakwĩra mamũrata wakwa nĩngũgũteithia,
Hata mtoto wako akimaliza kazi, akimaliza shule, mlete nitakuajiri.
na nginya agakwĩra mwana arĩkia thukuru mũrehe nĩngũmwandĩka.
Adonibezeki akijua hivyo ni ya kwamba hatima yako inakuwa mzuri,
Adoni-Bezeki amenya ũguo, amenya atĩ maica maku nĩ megũkorwo mega, agagũtinangia ciara,
anakukatakata vidole, anasema hautafika kwa hatima yako.
akauga atĩ ndũgũkinya.
Na Biblia inasema ya kwamba Mungu akaambia Yoshua, mahali popote utakanyaga na miguu yako,
Na Bibilia yugĩte atĩ Ngai akĩra Joshua atĩ harĩa hothe ũrĩkinyangaga na magũrũ maku,
you possess it, it shall be yours.
unamiliki, utakuwa unamiliki mahali pale.
Lakini utakanyagaje na hauna vidole kukanyaga?
No ũgũkinyanga atĩa na ndũrĩ na ciara?
Bwana asifiwe.
Amen.
Kuna watu hawezi nunua plot Nairobi.
Nĩ kũrĩ na andũ matangĩgũra plot Nairobi nĩ tondũ nĩ matinirie ciara,
Matinirio ciara. Walikatakatwa.
nĩ matinatinirie ciara.
Bwana asifiwe. Kazi yako ile kubwa, ile pesa unaonaga zikiwa pamoja ni 6,000 za kulipa nyumba.
Wĩra waku ũrĩa mũnene, mbeca iria wonaga cirĩ hamwe no 6,000 cia kũrĩha nyũmba.
Gũtirĩ ingĩ wonaga cinyitanĩte.
Hakuna pesa ingine unaonaga ikiwa imeshikana.
Hello.
Hello.
Kwa sababu ya Adonibezeki.
Nĩ ũndũ wa Adoni-Bezeki.
Anakata watu vidole.
Atinagia andũ ciara.
Anakukatia hatima yako.
Agatinia your destiny.
Anakukatia pesa zako.
Agatinia mbeca ciaku.
Unafanya kazi kama punda.
Ũkaruta wĩra ta bunda.
Unapata mshahara wa igoto.
No mũcara ũkona kamũcara kanini.
Unapata shilingi ambazo haziwezi kukutoshelesha.
Ũkona mbeca itangĩgũteithia.
Kila kitu ni shida.
Kĩndũ gĩothe nĩ thĩna.
Hakuna mahali uko na amani.
Gũtirĩ handũ wĩna thayũ.
Kutafuta hauna amani.
Ũgĩetha ndũrĩ na thayũ.
Kukula hauna amani.
Ũkĩrĩa ndũrĩ na thayũ.
Mpaka ukilala unaota ukifukuzwa na panya. Hauna amani mpaka kwa ndoto.
Ona ũgĩkoma ũkarota wĩingatithĩtio nĩ mbĩa.
Adonibezeki hakupeagi amani.
Adoni-Bezeki ndakũheaga thayũ.
Ainua mkono useme, my father, my father.
Ambararia guoko uge baba wakwa, baba wakwa.
Every spirit of Adonibezek yenye inajaribu kunikatakata, die by fire, die by fire.
Every spirit of yenye inajaribu kunikatakata, die by fire, die by fire.
Ambia neighbor, neighbor, ciara ciaku nĩ iracokio nogo.
Pia neighbor jirani, vidole zako zinarudishwa.
Leo nakurejeshea kidole, haijalishi nani alikata hiyo kidole.
Ĩĩ nĩ ũracokerio kĩara. Gũtiramakania no watinirie.
Sema kidole yangu inarejeshwa.
Uga atĩ kĩara gĩakwa nĩ kĩracokio.
Ambia neighbor, narejeshewa kidole changu.
Ĩra jirani atĩ kĩara gĩakwa nĩ kĩracokio.
Bwana asifiwe.
Amen.
In fact, unajua ukikatwa kidole
Kwaria ma ũtinĩtio kĩara na
na Adonibezeki, hata emoji huwezi ambia mtu ni sawa. Utamwambia aje?
ona ndũngĩhota kũmwĩra nĩ sawa.
Hivi.
Hautaweza.
Hata kusalimiana.
Ona kũgeithania.
Unasalimiana aje na umekatwa vidole?
Utasalimia.
Ama unasalimiana kama Nigeria hivi wewe.
Ũkũgeithania atĩa na nĩ ũtinĩtio ciara?
Adonibezeki anafanya watu madharau.
Andũ.
Bwana asifiwe.
Yeah.
Najua kama uko hapa na kuna roho imekukatakata. Unasikia kwamba mchungaji unaongea kuhusu mimi.
Ũngĩkorwo nĩ ũraigua atĩ mũtungatĩri ũraria igũrũ rĩakwa, ũraria nĩ ũndũ wakwa,
Umejaribu kuweka biashara, nothing is happening.
ũgeretie kũiga biathara, gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere.
Umejaribu marriage, nothing is happening.
Ũkageria kĩhiko, hakuna kitu.
Umejaribu kununua vitu, hakuna kitu kinasimama katika mikono yako.
Ũkageria kũgũra indo na gũtirĩ kĩndũ kĩrarũgama.
Hiyo ni roho ya Adonibezeki.
Ũcio nĩ roho wa Adoni-Bezeki.
Anataka kukumaliza.
Arenda gũkũnina,
Anataka ukose kuabudu.
arenda ũtige kũgoca.
Leo sioni watu wengi sana kwa kanisa.
Ũmũthĩ ndirona andũ aingĩ kanitha,
Sijui kama walienda kukatwa vidole.
ndiũĩ kana mathire gũtinio ciara
Na ni Adonibezeki.
nĩ Adoni-Bezeki.
Kwa sababu Adonibezeki akikukata kidole, you can't worship.
Nĩ tondũ Adoni-Bezeki agũtinia ciara ndũngĩhota kũgoca, ndũngĩhota kũgoca.
Hauwezi abudu. Unasikia kuabudu kama ni makelele watu wanapiga.
Ũiguaga kũgoca nĩ ta inegene andũ maranegena.
Kwa sababu Adonibezeki anatawala.
Nĩ tondũ Adoni-Bezeki.
Anatawala.
Yeah.
Rise up with your feet.
Simama na miguu yako.
Today,
Ũmũthĩ
we are destroying
tunavunja,
the spirit of Adonibezek.
tunaharibu hiyo spirit,
We are destroying the spirit of Adonibezek.
tunaharibu hiyo roho.
If you are here
Kama uko hapa
na umesikia pastor, mimi nimefika mwisho,
na wĩigua atĩ pastor niĩ nĩnginyĩte mũico,
I can't hold it anymore. Nimejaribu biashara, nothing is happening.
Ngeretie nginya biathara gũtirĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere,
Nimejaribu kukuweka kila kitu, nimejaribu ndoa, nimejaribu ndoa,
ngeretie kũiga kĩ kana kĩ, nĩ ngeretie kĩhiko,
nimejaribu mambo mingi.
ngageria maũndũ maingĩ,
Sijuangi pastor nini kuna kuaga kubaya.
ndiũĩ nĩkĩ gĩkoragwo kĩũru.
Kwangu kwa nyumba hakuna furaha.
Nyũmba yakwa ĩtirĩ na gĩkeno,
Najaribu kununua mahali lakini siwezi.
no ndingĩhota.
Adonibezek,
Adoni-Bezeki,
siku ya leo
mũthenya wa ũmũthĩ
nakurudishia vidole zako,
ndagũcokeria ciara ciaku,
nakurudishia vidole zako.
ndagũcokeria ciara ciaku.
Nataka tu watu wachache sana ambao wanajua ya kwamba,
Ndĩrenda o andũ anini
ambao wanasikia ya kwamba hiyo hali imenisukuma sana mchungaji.
arĩa maraigua atĩ
I want to go on.
hiyo hali imewasukuma.
I want To progress, but there is nothing that is going on.
Arĩa maraigua atĩ marenda gũthiĩ na mbere no gũtirĩ ũndũ ũroka.